So today this Billy the farmer. Today niko kwa shamba la Kioko na tutawafahamisha mingi kuhusu hii ukulima. Na bado ndio tumeanza safari hapa. Unaona Mr. Kioko ako kwa, anasema hii ni home garden, yani hii ndio mwanzo tu. So tunatarajia kupata mengi kutoka kwake na ni nini ilimfanya kuwa akuwe na hii tamaa ya kukuwa mkulima mkubwa ili hadi saa hii amefika mahali hapa. Naona vile Mr. Kioko ako na shamba kubwa na ni kila kitu almost iko ndani. So this is just a portion of land yenye imewekwa spinach, and you can see the spinach are very green. And remember, we are in Ukambani. Mr. Kioko, hii place inaitwaje? So this is Kayata and it is very hot. It's very hot. You can see the climate. Hakuna mvua. But Mr. Kioko amemanage kuweka spinach na they are very green. You can see the leaves, very very green. Very green. And he's determined every now and then anawamwagilia maji. So catch up with Billy the farmer so that tujue mingi and about the passion yenye amekuwa nayo kwa hii farm. Otherwise, welcome and tukutane tena. So guys, as I told you now, tumefika kwa mkulima huyu Kioko, and we want to see how he has managed to make all these things together. You can see all kinds of birds are here, and I think Mr. Kioko must be a very happy farmer because si rahisi kuweka hii flock yote. I can see these types of bird. Kuziona Ukambani ni stress. I once have them in my farm and they are very good bird. You can just see. So these are ornamental birds. So if you are asking about the price, we have talked about the price. Those one we call ornamental birds. Na hapa sasa ni kuku, all kinds of kukus. Even kienyeji. Wow. Mr. Kioko, hii iko sawa sana. The house is very good. Ventilation iko sawa. Na naona kuku wako sawa vizuri. Hata even laying boxes ziko vizuri. Na uko na kienyeji apart from hizi? Aha. Wow. So hii ndio inakuanga goodness ya kienyeji. This is the goodness of kienyeji. You see, chicks are there. Wanaangua. So if you can take even improved eggs and you give to kienyeji and unapata tu bado anafanya nini? Anaangua. But ile quality itatoka hapo bado itakuwa tu ile improved, haitakuwa kienyeji. This is very good. Oh, chakula yao ni hapa. Very good. Sasa hao unawapea nini? Sasa hao ni unawapea layers. Ile Hi farmer. This is Billy the farmer. Na today niko kwa kazi, tumekuja hapa kutembea Kayata. Tumekuja kuangalia mazuri kuhusu ukulima ya kuku. And today, as you can see, Mr. Kioko has arranged chicken. This is almost weigh 4 kgs. Ni nzito. Ni nzito. Na hii ni mwera. Unaona? Very clean na which weigh around 3.5 kgs. Unaona? So hata hapa ukikuja kuuliza hautabishana sababu yeye mwenyewe amekuja kuuliza, si ndio? Unaona? So ukulima, as Mr. Kioko decided to do, is very good. You can see sasa ako na mayai na mayai tatu. Na this is a local.
You see, as another video we are going to shoot. Otherwise, Mr. Kioko, this is very good. I like it.
Thank you.
So, Mama, you are asking, this is now Machakos County, in Kayata, Kayata zone. You can see it is very hot, very hot the climate. But Mr. Kioko hajafanya nini? Hajakufa roho. Umeona kwa shamba, unaona the shamba is ever green, iko na mboga. So hizi mboga zenye anatoa hapa ndiye anatumia kwa shamba. That is a genuine farmer. So guys, see how Kioko managed to do this and how water can not maybe water this pot there in poultry. Otherwise, thank you all and welcome. So hii ni security source, usijali. Kumaanisha hapa Mr. Kioko is very secure. No joke. Unaona venye kana kuangalia. Yes. Mr. Kioko, how are you? Yes. Unaweza tuambia ni nini ilikufanya ukuwe mkulima hodari kama hii?
Mimi nilikuwa jaribu biashara ya farming. Na nilikuwa mfanyabiashara. Nikiwa kuku zangu, lakini nikajaribu kuku zikakwama, kuku nikaambia hebu niingie kwa kuku. Pia hebu niingie kwa hii ukulima wa kuku. Kuku pia maisha ikakuwa ngumu, ikawa pesa zimeniisha, nikaambia kuku. Pesa ikanizidi, ikakuwa ngumu. Nikaambia niingie polepole, ndio maana nikajaribu kufanya hii.
Asante. Sasa hadi kufika sasa tangu uanze hii ukulima, ni faida gani umepata ama ni challenges gani umepata ama umeona ni nini muhimu kwa hii ukulima yenye unaweza ambia mkulima mwenye anataka kuanza lakini bado ako na fikra mingi zenye zinamzuia kuanzisha hii biashara?
Ile kitu ya kuajiri kila kitu hakuna jambo rahisi. Kwa ajili kila kitu ni muhimu ni kuku. Kitu ya kwanza wa kuku, lazima ukule, kupata mayai, kupata nyama, pia kuuza. Hizo zote zako kuna aina
Aina tatu za faida.
tatu za faida. Kupata mayai, sasa utakuwa unachemsha unakula, ama kuuza, kama nyama, kuku ya kukula nyama, kuuza, na hata naona maisha inaendelea.
Pia hata kama unauza. Maisha inaendelea. Na
Lakini kuna zile challenges. Kwanza lazima hizo kuku zipate chakula. Chakula ni muhimu. Ya pili kuna hii challenges ya maugonjwa. Na ugonjwa ndio the main problem.
ugonjwa.
Kwanza na kuku. Kitu ya kwanza, hata mwenyewe hujui sura ile hii ugonjwa yenye inamea. Unajaribu kila dawa, lakini ukiendelea unaenda kuongea na wale madaktari wa kuku wa livestock, wanakueleza ujaribu hii na hii, itaenda maji unasoma, na vile unaendelea kusoma ndio unaendelea kuelimika zaidi.
Kuwa na ujuzi zaidi.
Nafikiri miaka ijayo tutakuwa tayari tutakuwa na nyumba ya kuku.
So umesikia Kioko akituelezea vizuri kuwa mwaka ujao almost just like months, tunatarajia hii space yote, unaona hii space imebaki, itakuwa imejazwa na nini? Nyumba ya kuku, nyumba ya kuku. Kumaanisha huyu mkulima ako na ndoto na ni ndoto kubwa sana, na lazima tufanye nini? Tumsaidie. Ndio maana leo mimi nimejileta hapa nione na tuone ni mahali gani alikuwa ilikuwa inamfinyilia, alafu tunafanya nini? Tunamrekebisha. Kesho akiamka anaamka nini? Akiwa fresh. Kwa hivyo Billy the Farmer tunakuelezea na ni kila aina tunakuelezea na tunakuambia ni nini hasa unapaswa kufanya kwa kuku ili kuku ikuwe na nzuri, ikuwe na weight poa, ikuwe na afya njema, ili hata we mwenyewe ukishika hiyo kuku unasikia ni nini, iko na dhamani. Unajua kuku ni mali, na ni ukweli kuku ni mali. Tunaona viongozi wetu wengi wamekuwa na ukianza kufuatilia historia yao unapata ni nini imewainua, ni ukulima huyu wa kuku. Kwa hivyo Mr. Kioko pia amesema liwe liwalo, hata kufa nini, Nisha Mr. Kioko amesema within one year atakuwa amejenga nini? Amejenga nyumba. So next video tutaweka tukiintroduce kuku kwa kila nyumba. Na ako na kila breeds hapo unaona ornamental birds zikienda hapa, and then these are ducks. These are ducklings. Pia kuna kuku, and the next maybe ataamua kuongeza hizo ornamental zingine. Unajua nyumba inakaanga poa, compound inakaanga poa kukuwa na decoration ya nini? Ya kila aina ya ndege. So Mr. Kioko, we are